Alipofika nyumbani, wakati mwingine ikiwa ni saa 5, saa 6, saa 7, saa 8 usiku, akiwa katika hali zake za ulevi, huyu mzee alikuwa anawaamsha jamii yake, ikiwa na watoto wawili pamoja na mke wake. Na kila alipoamka ilikuwa ni lazima awafanyishe mark time. Yeye alikuwa ametoka pale National Youth Service, hakuwa askari, hakuwa mwanajeshi, lakini kwa sababu yeye alikuwa na ule ujuzi wa kufanya mark time, kila wakati alipokuja aliwaweka pale mbele na kuwafanyisha mark time, na yule aliyekosea aliadhibiwa. Na haya ni mambo yaliyowachosha sana watoto, manake baada ya kuwa katika masomo yao ya siku nzima, iliwabidi tena wakae chini pale jioni wawe na kazi zingine wawe wakifanya kazi zile za ziada za mwalimu. Mama ambaye alikuwa ni wa nyumbani, naye alikuwa na shughuli zake za shamba pamoja na wanyama. Kwa hivyo kufikia jioni, yeye pamoja na watoto wake walikuwa ni watu waliokuwa wamechoka. Kwa hivyo haya mambo ya kufanyishwa mark time usiku wa manane yalikuwa ni mambo ambayo yalikuwa ni mabaya sana. Kisha baadaye aliketi chini na kuagiza chakula, na wale watoto ilibidi wakae pale pamoja na mama yao wamgoje ale. Na kila wakati baada ya kula kuna maswali aliyowauliza watoto wake. Alikuwa kila siku anapokuja anawauliza, je, nataka mniambie baba yenu ni nani? Kwa hivyo kila wakati baada ya kuja, baada ya mark time, baada ya kula, aliwaketisha chini watoto, mama yake akiwa pale, na kuwauliza maswali haya. Je, nyinyi watoto nataka mniambie baba yenu ni nani? Na siku moja baada ya kuamka asubuhi, manake walikuwa wanaamka asubuhi na mapema ili waweze kujitayarisha kwenda shuleni. Wote walikuwa wanaamka mapema, manake pia mzee alikuwa anaamka na kuelekea kazini mahali alipokuwa anafanya kazi. Manake ilikuwa ni mbali, ilibidi pia aamke mapema ili aweze kuwa na usafiri. Na kwa hivyo mama aliamka usiku akawatayarishia kiamsha kinywa. Na walipokuwa wanakula pale, siku moja wale watoto waliamka na wakakataa kuvaa mavazi rasmi au sare zao za shule. Wakawa wameweka begi zao hapa bila wazazi wao kujua zilikuwa zimewekwa nini, na hakika zilikuwa zimewekwa nguo zao. Na walipoulizwa kwa nini hawakuvaa mavazi yao rasmi ya shule, walisema tukiisha maliza kunywa chai yetu asubuhi, tukiisha kupata kiamsha kinywa, tutawaelezea, mimi pamoja na dada yangu tutawaelezea sababu zetu za kutovaa sare za shule, lakini tukawa tumevaa nguo za nyumbani. Kwa hivyo baada ya kula chakula chao cha asubuhi, watoto, manake walikuwa ni kijana aelekea miaka 12 na msichana miaka 10, kijana alimwelekea mama yake na kumwambia, mama, mimi na dada yangu hapa nataka utuambie leo hii, tunataka utuambie leo hii baba yetu ni nani? Tunataka kujua baba yetu hakika ni nani. Mama alistuka, naye mzee akasimama akamkondolea mama macho huku akiyapindua pindua kama kinyonga, akidhania pengine watoto hawakuwa wake, pengine alidanganywa na mke wake, na wote wakawa katika hali ya mstuko. Mama aliketi chini, mzee akaketi chini, wakatazamana tena, na kisha baadaye wakawatazama watoto. Na yule kijana akamwambia tena mamake, mama, sisi tumejitayarisha, tumeweka nguo zetu na mali yetu katika begi zetu, tukiwa tayari kwako wewe utupeleke kwa baba yetu. Sasa mama yake yao ndiposa akawauliza, na kwa nini nyinyi mnauliza haya? Baba yenu hakuna baba mwingine, baba yenu ni huyu. Lakini wote kwa pamoja wakasema, hapana, huyu sio baba yetu.
Hajawahi kuwa baba yetu huyu tangu zamani. Na mama yake alipouliza kwa nini, watoto, huyu kijana akasema, mvulana, kwa sababu kila siku anapokuja lazima atuulize baba yetu ni nani. Kwa hivyo sisi tuliisha jua kwamba yeye si baba yetu, na kwa hivyo sisi tunataka wewe utupeleke na utuonyeshe baba yetu ni nani. Yule mzee alistuka, akaangusha mdomo wake wa upande wa chini, akaangalia angani, akaangalia kila upande asijue la kusema. Na hatimaye baadaye aliweza kuambia watoto wake, hakika watoto wangu, na huku akimtazama mkewe akamwambia, hakika mke wangu, nimewakosea sana, nimekosa sana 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 sana. Hakika najirudia na kuona makosa makubwa ambayo mimi nimewafanyia na kuona mambo mabaya ambayo nimewafanyia kwa muda mrefu. Manake kila siku ninapokuja huwa nawafanyisha makitaimu usiku, kisha baadaye lazima niwaulize watoto hawa waniambie baba yenu au baba yao ni nani. Na leo hii nimetambua ya kwamba ninaweza kuibomoa nyumba yangu nikifikiria pengine nacheza, na sigara alizokuwa nazo pakiti moja aliitoa na kuzivunja-vunja. Kisha baadaye aliingia kwa nyumba na kutoa chupa zote za pombe ambazo wakati mwingine alikuja nazo, ingawa hakuwa na pombe pale nyumbani, lakini alikuwa na chupa, na zote akazivunja-vunja, na akawahakikia watoto wake pamoja na mke wake kwamba yeye ndiye aliyekuwa baba yao na yeye ndiye aliyekuwa mke wake, na hakuwa na mke mwingine na wala hakuwa na watoto wengine. Walishikana pale mikono, na baba yake akiwa na huzuni nyingi, huku akibubunyikwa na machozi, alimwambia mke wake ambaye alikuwa ni wa kanisa sana awaongoze kwa maombi, na kisha baadaye yeye pamoja na watoto wake waelekee kwa mchungaji. Na hakika baada ya kufanya haya, walichukua safari na kuelekea kwa mchungaji. Na walipoelekea kwa mchungaji, mzee alienda na akaelezea yote yaliyotendeka pale nyumbani, na hakika akasema anataka kutubu dhambi na anataka kuokoka ili aweze kuishughulikia na kuitumikia nyumba yake vizuri. Kwa hivyo mchungaji akamwombea na akamwombea, kuna yale maombi ambayo tunayaita maombi ya toba, akamwombea maombi ya toba, na hakika huyu mzee akaokoka. Na kutoka wakati huo akawa mtu aliyebadilika na mtu aliyeshikilia familia yake vizuri. Kwa hivyo haya ni mambo ambayo tunaweza kujifunza sana kutoka kwa huyu mzee. Na hakika kuna msemo unaosema mui huwa mwema, yaani mtu mbaya anaweza akabadilika akawa mtu mwema. Pia kuna msemo ambao unasema, kuna jina ambalo linapewa mtu mbaya sana ambaye anaitwa nduli. Nduli ni mtu mbaya sana na anaweza kubadilika pia akaitwa walii. Walii ni mtu mzuri sana. Kwa hivyo huyu mtu akabadilika kutoka mtu mbaya sana na kuwa mtu mzuri sana. Kwa hivyo iwapo sisi pale nyumbani ni watu wa kuvuruga familia, wewe mzee ni mzee wa kuvuruga mama mzazi, mke wako pamoja na watoto, umekuja pale ukiwa umelewa na pombe zako na kuwavuruga pale watu pale nyumbani, lazima ukomeshe mambo haya, maana yake yanaweza kuvunja familia yako. Kama wewe ni mama ambaye ni mkorofi, huwezi ukakaa na kutulia pale nyumbani. Kila wakati inakuwa mzee wako amekukasirikia. Kama wewe ni mtoto na pengine wewe unakasirikiwa na wazazi wako, mambo haya lazima tuyakome, lazima tuyaache, lazima turudi pamoja, turudi tuiweke familia zetu pamoja ili ziweze kusimama. Hakika kanisa ya kwanza iliundwa wakati Adamu na Hawa walipoumbwa. Manake Biblia inasema ya kwamba palipo na wawili au watatu Yeye Mungu yupo. Kwa hivyo familia ya kanisa ya kwanza ilikuwa ya watu wawili, Adamu na Hawa. Kwa hivyo wakati watoto wanapokuja, Biblia inasema ni zawadi kutoka kwa Mungu. Na kwa hivyo hatupaswi kuwadhulumu watoto wetu, hatupaswi kuwatesa watoto wetu, hatupaswi kumtesa mke, hatupaswi kuwatesa wake zetu, na pia hatupaswi kuwatesa waume zetu. Tunapaswa kukaa kwa amani pale nyumbani. Tunapaswa kuwa watu waliokaa kwa amani na kuwa watu wa maombi pale nyumbani. Manake kuna msemo unaosema wa Kiingereza kwamba that the family that prays together is a family that stays together. Yaani familia inayoomba pamoja ndiyo familia inayokaa pamoja. Kwa hivyo dada zangu na ndugu zangu pamoja na watoto wote walioko hapa, ninawaomba sana siku hii ya leo tuzidi kudumu katika Bwana, tuzidi kuwa katika umoja tunapokuwa pale nyumbani. Wazee tuwaheshimu watoto wetu, wamama tuwaheshimu watoto wetu, wazee tuwaheshimu wake zetu, na wake tuwaheshimu waume zetu. Na tukifanya hivyo, tutakuwa watu ambao tumeunda familia ambayo inampendeza Mungu. Kwa hivyo Mungu wetu awabariki na awatendee mema, awadumishe katika wema wake na awaneemeshe na awape chochote ambacho mnakihitaji katika maisha yenu. Kwa hivyo Mungu awabariki sana. Salom.